Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kupashana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya anga zima la kimichezo. Wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukujuza kile kinachoendelea kwa sasa juu ya Feitoto na kurejea kwake ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Lakini pia unazungumzia ratiba ya Young Africans imekaaje, yote ninayo hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Utakwenda kujua ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa ndani ya anga zima la kimichezo. Ila kabla sijaendelea kufika mbali kwelikweli, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza na wewe ndio unaingia katika channel ya Winner Media, basi jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo Tanzania. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kutitizama mwanzo mwisho, kwa sababu nafasi ni yako muda huu. E bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Young Africans wanatarajia kuweza kuingia uwanjani tarehe 21 ya mwezi huu kwa ajili ya kuweza kupambana kuhakikisha wanaweza kupata nafasi ya kutinga katika hatua ile ya hapa nazungumzia hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa hatua ya makundi, ukiweza kushuhudia hicho kikiweza kuendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kwa kile kinachoitwa kwamba wanapanga kuweza kuhakikisha wanafanikisha kila kitu kinachoitwa kuweza ingia kwenye hatua ya makundi. Lakini wakati tukijadili kuhusiana kuingia makundi, klabu ya Young Africans imeweza kupata taarifa ya kurejea kwa Feitoto ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kwa mara nyingine tena. Imekuwaje mwamba mpaka kuweza kurudi ndani ya kikosi hicho licha ya kuondoka kwa maneno mengi? Vurugu zilikuwa ni nyingi kwelikweli, si za ngumi wala mapanga, hapana, zilikuwa ni vurugu za maneno, huyu akisema kile, huyu akisema hiki, huyu anasema ana mkataba, huyu anasema kwamba mkataba ulishaisha. Kwa hiyo mvutano ukawa ni mkubwa, mixa kupelekana mpaka shirikisho la soka barani Afrika, barani hapa Tanzania, shirikisho la soka Tanzania ni TFF, akumrazi, sio CAF, kufika CAF walipelekana mpaka kwenye kamati ya hadhi za wachezaji, ambapo ikaonekana Feitoto bado ni mchezaji halali wa klabu ya Young Africans, lakini busara ikatumika, Feitoto akamalizana na Yanga akaelekea upande wa pili ambako ni Azam. Licha ya kufika Azam, mafanikio ameweza kuyapata kama vibunda, nazungumzia fedha, lakini kwa upande wa Feitoto kuhusiana na mataji imekuwa ni ndoto ya Abunuwasi. Mambo yanazidi kuwa mabaya ndani ya kikosi hicho baada ya kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya APR, wamerejea kwenye ligi kuu na bado ngoma imekuwa ni nzito. Feitoto mara baada ya kuendelea kuonyesha kiwango kizuri licha ya timu yake kutokufanya vizuri, matajiri wa Azam wakaona kabisa hili ni dili, wakataka kumuongeza mkataba mrefu zaidi, na pengine angekuwa ni mchezaji anayelipwa pesa nyingi Tanzania. Feitoto akagoma kuongeza mkataba mpya na klabu ya Azam. Kitendo kikaweza kuwashtua mabosi kunani, imekuwaje mpaka Feitoto anagoma kuweza kusaini mkataba mpya. Sasa kiungo wa kimataifa wa Tanzania Feisal Abdalla Feitoto amepiga chini ofa ya pili kutoka Azam ambayo ilimtaka kuongeza mkataba mpya. Kwa sasa Fei anahitaji changamoto mpya ndani au nje ya nchi. Azam wanajiandaa kuweka ofa nyingine mezani ili kumbakisha Fei, na ofa hiyo mpya inatarajiwa kuwekwa mezani wiki hii, ambapo viongozi watatu wa juu wa Azam watakao kikao na Fei pamoja na wakala wake Hafidhi. Kusema ukweli, asilimia za Feitoto kubaki Azam ni chache sana, unless Azam wakubali kumpa Fei pesa chafu. Ikumbukwe kwa sasa Fei analipwa shilingi milioni 23 kwa mwezi. Zaidi ya mara mbili viongozi wa Simba walifanya mazungumzo na Fei, ila dili hilo alikufanikiwa kikamilifu, huku mara ya mwisho Try Again alikutana uso kwa uso na nyota huyo pale Zanzibar wakati Azam wanajiandaa na msimu mpya. Hivi sasa viongozi wa Yanga wanafuatilia kwa ukaribu maendeleo ya Fei huku wakiamini nyota huyo anaweza kurejeshwa Jangwani mwishoni mwa msimu huu. Narudia tena, viongozi wa Yanga wanafuatilia kwa ukaribu situation ya Fei Toto. Ni wazi Fei Toto anakwenda kuziweka vitani Simba na Yanga kwa mara nyingine tena. Unaona bana, juu ya kile kinachoweza kutokea ndani ya kikosi hicho. Lakini vita ya Kagoma mara baada ya klabu ya Yanga kuzima mbwembwe zake za kuweza kumfuatilia Kagoma, sasa Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, ameweza kutangaza kwamba mgeni rasmi wa mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Tripoli ni Yusufu Kagoma, kiungo wa Kitanzania ambaye kwa sasa anakiwasha kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu hapa nazungumzia ya Simba Sport Club, ambaye anatembea na mikataba miwili. Kwa mujibu wa klabu ya Young Africans wanadai kwamba mwamba huyo ana mikataba miwili. Sasa mmesikia huko, ni yale yale yanajirudia tena, kauli ambayo aliweza kuitoa Fei Toto pamoja na mchezaji mwenzie kutoka Azam, nazungumzia Jibril Sillah, imeweza kuwashitua watu na kusema ya kwamba Yanga msimu ujao pengine tena inazidi kuwa moto, wakishusha majembe ndani ya kikosi chao. Inaelezwa kwamba mmemsikia Fei Toto akisema hana shida na Engineer Hersi Said, wanaongea na anapokea pia ushauri mwingi kutoka kwenye ubongo wa Engineer. Fei Toto pia kasema yuko tayari kucheza tena ndani ya jezi bora aipendayo ya Young Africans. Nimemsikia yule winga ambaye ni Jibril Sillah akionyesha tamaa yake ya kutaka kuja Yanga. Binafsi haijanishtua sana. Hivi sasa ni ndoto ya kila mchezaji kuvaa jezi ya Yanga ili afike kilele cha ubora wake. Kauli za hao wachezaji wawili kutoka Chamanzi zimeonyesha ni kwa kiasi gani daraja la utu wa viongozi na ubora wa kikosi cha Yanga ulivyo hivi sasa. Niseme tu tajiri GSM ameshasikia kilio cha Sillah na wananchi tumeshamsamehe Fei Toto. Hawa ni wachezaji wazuri wanaostahili kucheza CAF Champions League kwenye hatua kubwa na kiufaidi bonus ya ela ya rais wa nchi. Nichukue fursa hii kumkaribisha Fei Toto na Sillah waje New Amaan Complex kuungana na wananchi tukishangilia timu yetu. Tiketi za ndege, gharama za hoteli, kula kunywa ni juu yetu sisi. Wao jukumu lao ni kutoroka tu kule Mbande na kuja kuraraha Zanzibar. Mwenzao Dube alianzaga kushangilia jukwaani, sasa tunamshangilia yeye. Ali Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga, akiweza kuzungumzia hayo yote ya kuhusiana na Fei Toto. Na taarifa ambayo ameweza kuitoa Ali Kamwe anasema ya kwamba mashabiki wote ambao waliwahi kumu-unfollow Fei Toto kwenye ukurasa wake wa Instagram warudi wakamfollow. Mengine yatazungumzwa baada ya mechi dhidi ya CBE kule Zanzibar. Watatolea ufafanuzi ilo swala la Fei Toto. Kwa sasa wamfollow, yani kama ulikuwa umeunfollow kwenye ukurasa wa Fei Toto na wewe ni shabiki wa Yanga, Ali Kamwe amesema kwamba mna ruksa sasa ya kumfollow kijana wao kwa sababu anarudi nyumbani.